Mimi na hamu.
Mimi nimechoka.
Unasemaje?
Nimechoka.
Umechoka eh? Haya baba. Ehe. Ilikuwa kuwaje ukaniacha mimi ukaenda kwa mama?
Hilo siwezi kuzungumza sasa hivi, nitakwambia siku nyingine.
Nataka useme sasa hivi. Alafu usichokijua
Nini?
Mimi na mimba yako.
Unasema?
Bali bule matangazo baadaye. Mimi na mimba yako.
Sikilize nikwambie. Naomba hiyo mimba toa.
Ya Mungu. Tuachane na mimba. Mimba haitolewi. Alafu kingine mimi na hamu.
Mimi nimechoka.
Unasemaje?
Nimechoka.
Umechoka eh? Haya baba.
Hebu simama tena. Tumekaribia katika sehemu ya tukio.
Eh?
Hivyo naomba uvae.
Okay, sawa. Ngoja nivae. Tayari nimevaa. Twende.
Tuondoke. We kaka, tuondoke.
Mungu tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi mwanzo wa safari mpaka sasa mwisho wa safari.
Tunasema asante Yesu kwa neema zako na rehema. Umetuongoza, umetulinda mpaka hivi sasa.
Tunashukuru Bwana, tunasema asante, utukufu utabaki kwako Baba.
Tunakushukuru wewe kwa kila jambo Yesu.
Mungu tunaomba uweze kuwa pamoja nasi tena kwenye safari yetu ya kurudi nyumbani.
Ni muda huu tena tunapoelekea majumbani, Mungu ukatuongoze, ukatulinde dhidi ya hila zote, ukatuepushe dhidi ya mabaya, mipango ya adui ikashindwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tukiomba kwa imani.
Uwe pamoja nasi Bwana. Mungu tuepushe na misukosuko tutayokutana nayo kwa jina la yake Yesu Kristo ninaomba kwa kuamini. Amina. Jamani, sasa tunaweza kurudi nyumbani.
Swala kurudi nyumbani halipo. Kama kurudi nyie mrudi, mimi nabaki mtengeneza huyu virus.
Sasa tumekubaliana kwamba turudi. Inakuwaje tena tunabishana?
Mpaka tutimize lengo letu ambalo limetuleta hapa. Yeye kama kurudi mrudi, mimi nabaki.
Lakini sisi tulikubaliana kwamba tukimaliza maombi tunaondoka.
Hapana, haiwezekani.
Lakini tizama tunateseka.
Takiwa tupambane sasa ili tutimize majukumu yetu.
Uone sasa hivi tumeisha.
Kama vipi? Nyie nendeni, mimi nabaki.
Sasa twendeni tukatengeneze.
Basi twendeni, hatuna namna.
Twendeni.
Tupitie huko.
Dada, mbona unalia? Shida nini?
Kaka, natamani tu nife kwa mateso ninayoyapitia. Kiukweli natamani kufa, nisiendelee tena hata kuishi.
Nilikuwa natamani sana nijue hata hiyo sura yako. Toka tujuane sijawahi kukujua sura yako. Naomba basi unifunue kidogo nikujue angalau. Huenda naweza nikakusaidia chochote kitu.
Rafiki yangu, inakuwaje unataka kupasua simu? Au shemeji amekufuma na meseji za mchepuko kwenye simu? Rafiki yangu, ndoa inajengwa, sio kupasua simu. Niambie, kuna tatizo gani hadi unataka kupasua simu?
Mwanangu, bora hata angenifuma na SMS. Lakini sio kwa matatizo haya ilionayo hii simu.
Mwanangu, hii simu ina matatizo, inanichanganyia, inanichanganyia, inanichanganyia. Inazima na kuwaka yenyewe. Nikichaji dakika 5 nyingi imezima. Nikipigiwa simu sasa hivi hapa, mimi naongea yule hawanisikilizi. Yaani yule nayeongea naye hanisikii kabisa. Nimetembea kwa mafundi, kwa mafundi. Na wapo nitengenezee ovyo tu yani. Nimeona bora hata nipasue kwa sababu haina faida kwangu.
Rafiki yangu, usihangaike kupasua simu. Yaani kwa hapa mjini, mjini yote suluhisho ni sehemu moja tu, kwa Simli Boy. Ukifika Nata ulizia Mwaruzwilo, buku tu kwa bodaboda, buku hilo moja. Ukifika sasa pale Mwaruzwilo kuna bango kubwa limeandikwa ogopa kuchacha, karibu na kibao cha shule ya msingi. Pale ukifika kuna mafundi waliobobea. Kwa hilo tatizo lako, chaji tu, kuongea tu, unarekebishiwa A to Z. Sasa basi, ili uwe wa kwanza kuwa shahidi wa hiyo simu yako iliyoharibika, fika pale, wanafungua saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 12 kamili jioni wanafunga. Sasa basi, nakutajia namba ya huyo jamaa, umpigie. Anafanya kazi mpaka saa 9 usiku, masaa 24, masaa 12, masaa 6, siku 7 za wiki, mwaka mzima. Namba yake ni 06 27 27 41 10. Ukifika pale tatizo lako linaisha, linaisha kabisa rafiki yangu. Mimi nikajua labda shemeji amekuvuruga, mchepuko akatuma meseji unataka kupasua simu, kumbe simu yako ina matatizo. Rafiki yangu fika pale atakurekebishia mwanzo mwisho. Mimi naenda. Alafu kingine sasa, pale wanatengeneza sio simu tu, sabufa, TV, ndoa zilizoharibika, eti ndoa zilizoharibika, simu zilizoharibika na zenyewe wanatengeneza, ziwe ndogo ziwe kubwa. Pia kama unataka simu mpya unapata kampuni zote, Samsung, iPhone macho matatu. Kama una macho mawili unapata macho matatu. Tecno, Infinix, Huawei na Itel. Rafiki yangu, mimi naondoka. Nakutajia tena namba 06 27 27 41 10. Fika pale rafiki yangu, utapata suluhisho la kila unachokitaka. Rafiki yangu, baadaye.